Karibuni tena katika tafakuri yetu ya maarifa ya neno ili tuweze kutafakari kwa pamoja, na tafakari yetu ya leo inahusu jina tukufu la Maria. Katika tafakuri iliyotangulia tulianza kutafakari jina takatifu au jina tukufu la Maria, na tuliuliza ni jina lipi? Tuliona jinsi Mungu anavyompa mtu jina la tofauti na lile alilopewa na wazazi wake kwa ajili ya kazi maalum au kwa kumtambulisha upya. Tuliona mifano ya watu kadhaa waliopewa majina na Mungu na maana za hayo majina. Tuliuliza, je, ni jina gani alilopewa mama yetu Bikira Maria? Kwa sababu tuliona jina Maria ni jina alilopewa na wazazi wake na ni jina lililozoeleka au lililopewa wasichana wengi wa wakati huo na hata leo hii. Hakika ni watu wengi sana wanaoitwa jina Maria. Katika Agano Jipya kuna wanawake tuseme takriban 7 waliojulikana kama Maria. Na hawa ni pamoja na Mariamu mama wa Yesu. Lakini vile vile kuna Maria Magdalena, alafu kuna Maria wa Bethany, na tunamsoma katika Yohana sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Vile vile kuna Maria mama wa Yakobo, ambapo tunamuona katika Luka 24 mstari wa 10. Vile vile anapatikana katika Mathayo sura ya 27 mstari wa 56 na pia katika Marko sura ya 15 mstari wa 49. Kuna Maria Cleophas ambaye huyu tunamsoma katika Yohana sura ya 19 mstari wa 25. Alafu kuna Maria mama wa Yohana Marko ambaye tunamwona katika Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 12. Na pia tuna Maria wa Rumi ambapo tunamwona katika Warumi sura ya 16 mstari wa 6. Bikira Maria anaendelea kupewa majina mengine mengi ya sifa. Majina hayo tunayaona katika litania ya Loreto, litania ya Bikira Maria, ambayo imesheheni majina mengi ya sifa ambazo anastahili Bikira Maria, na kila jina linabeba umuhimu aliyokuwa nao. Katika litania tunaona majina hayo mengi ya sifa ambazo Bikira Maria anastahili, na kila jina lilopewa la sifa Bikira Maria linaonyesha umuhimu alionao. Kwa mfano, katika majina yote ya sifa yaliyoko katika litania tunaona Bikira Maria anaitwa mama wa Mungu, na anaitwa mama wa Mungu kwa sababu alimzaa Yesu ambaye ni nafsi ya pili ya Mungu. Sasa pamoja na majina haya ya sifa, Bikira Maria aliitwa jina na mjumbe wa Mungu, jina linalompa sifa ya kipekee kabisa. Bikira Maria aliitwa aliyejaa neema, aliyejaa neema. Tukumbuke wajumbe wa Mungu, yani malaika, hawasemi yaliyo yao, bali yale waliotumwa na Mungu. Kumbe salamu hii ni maneno ya Mungu mwenyewe. Sasa tunasoma hivi katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 28. Malaika akamwendea akamwambia, "Salamu ewe uliyejaa neema. Salamu ewe uliyejaa neema.
Sasa utaona malaika hakusema salamu Mariamu au salamu Maria, bali alisema salamu ewe uliyejaa neema. Mara nyingi tunamsalimia mama kwa kusema salamu Maria, kwa kuigiliza salamu ya malaika. Lakini hakika malaika hakusema salamu Maria, bali alisema salamu ewe uliyejaa neema. Akamalizia kwa kusema Bwana yu pamoja nawe. Utaona hapa mjumbe wa Mungu, kama nilivyosema, hamwamkii kwa jina lake, yaani Maria au Mariamu, bali aliyejaa neema. Hivyo basi hili ni jina la sifa kubwa sana. Sasa wapinzani wa ukuu wa Mama Bikira Maria wanakazana kubadili maneno ya malaika wakidai eti malaika hakusema uliyejaa neema, bali eti alisema uliyepewa neema. Nirudie tena kwa kusisitiza, wapinzani wa ukuu wa Mama Maria wanasema kwamba malaika hakusema uliyejaa neema. Tena wanadai ni Biblia ya Kikatoliki tu ndiyo inayosema uliyejaa neema, bali eti malaika alisema uliyepewa neema, uliyejaliwa neema. Sawa kabisa. Kwani kuna shida gani? Hebu tuwaonyeshe kuwa bado wameshindwa. Tujaribu kukubaliana nao kuwa malaika hakumaanisha uliyejaa neema, bali malaika alisema uliyepewa neema. Tukubaliane nao. Lakini sasa tunaweza kuwauliza, je, Bikira Maria alipewa neema kiasi gani? Alipewa neema kidogo? Alipewa neema nusu? Au alipewa neema iliyojazwa? Je, Mariamu alipewa neema kiasi gani? Kama tutasema kwamba sio kwamba amejaa neema, bali alipewa neema. Sasa kama alipewa neema na sio kwamba alijaa neema, je, alipewa neema kiasi gani? Kiasi kilichojaa au nusu au neema kidogo? Sasa utaona jibu ni lile lile kwamba alipewa neema ya kujaa sana. Kwa nini tunasema hivyo? Tunajua ya kuwa kila mtu anapewa neema na Mungu. Kila mmoja wetu anapewa neema na Mungu. Lakini Mama Maria alipewa neema ya kuzidi sana, ya kujaa kabisa, tena ya kipekee. Kwa nini tumesema hivyo? Kwanza, ni yeye tu katika ulimwengu mzima aliyepewa neema ya kupata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu pasipo kumjua mume. Ni yeye tu katika ulimwengu mzima aliyepewa neema ya kupata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu pasipo kumjua mume. Hivyo basi ni neema ya kipekee na si neema kidogo, bali ni neema iliyojaa. Neema hii ni ya ajabu kubwa sana. Ni nani aliyepewa neema hata ya kukaribia ili eti tumwone Bikira Maria kama wa kawaida? Ulimwengu mzima, tangu kuumbwa kwa ulimwengu mpaka leo hii, ni yeye mwenyewe tu aliyepewa neema ya kupata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu pasipo kumjua mume. Hilo halitoshi.
Tutazame na la pili. Ni yeye tu aliyepewa neema ya kumzaa mwana wa Mungu, yani Yesu Kristo. Ni yeye mwenyewe tangu kuumbwa kwa dunia mpaka leo hii na baadaye aliyepewa neema ya kumzaa mwana wa Mungu, yani Bwana wetu Yesu Kristo. Hivi kweli neema hiyo ni pungufu? Si neema iliyojaa sana? Tatu, hakuna mtu yeyote aliyewahi na atakayewahi kuamkiwa kwa salamu ya namna hii isipokuwa ni yeye tu. Ni yeye peke yake aliyepewa neema sana, hata malaika wa Bwana anamwamkia kwa jina la Neema, akimaanisha yeye ni neema iliyojaa. Nne, Bikira Maria ni neema iliyoleta neema duniani. Alifanyika neema ili aweze kumleta Yesu ambaye ndiye neema kamili. Ndiyo maana hata katika maandiko au ndiyo maana hata malaika alikiri jambo hilo. Tano, ni yeye peke yake aliyepewa neema kubwa ya kuanza na Yesu na kumaliza na Yesu. Ni neema kubwa ya kumzaa, kumtunza, kukaa na kutembea na Yesu kila alikoenda. Vilevile alipewa neema ya kipekee kushiriki furaha na huzuni na mateso ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Alipewa pia neema ya kushuhudia kufa na kuzikwa na kushangilia kufufuka kwake. Kumbe basi, jina tukufu la Mama Bikira Maria sio tu neema, bali ni neema iliyojaa. Ni aliyejaa neema. Vilevile yeye ni taswira kamili ya baraka za Mungu. Hivyo yeye anaitwa pia neema iliyojaa. Salamu ewe uliyejaa neema, ndiyo jina tukufu la mama yetu Bikira Maria. Tumsifu Yesu Kristo.